Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na kwenye hii channel huwa tunaongelea masuala yanayohusu maisha, maendeleo na mafanikio. Tunapeana maarifa, tunapeana fursa pale zinapojitokeza ili mwisho wa siku wote tuweze kuwa na mafanikio katika maisha yetu. Ninakushukuru sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Asante kwa wewe ambaye unarejea kwa mara nyingine. Asante kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza na hauja subscribe, tafadhali naomba usubscribe kwenye hii channel ili niweze kuendelea kukupatia video nyingi nyingi zaidi zinazohusiana na maisha, mafanikio pamoja na maendeleo. Bila kupoteza wasaa, twende moja kwa moja tuzungumzie kile ambacho nimeandaa kukizungumzia katika video ya leo. Kwenye video ya leo natamani niongee na vijana wenzangu katika kuwahamasisha lakini pia kuwakumbusha kwamba muda wa ujana sio muda wa kujihurumia. Muda wa ujana sio muda wa kujihurumia. Muda wa ujana ni fursa. Kuwa kijana peke yake, as long as ni kijana ambaye uko mzima na una afya njema, unazo nguvu, unayo maarifa, ni muda ambao unatakiwa kuona ni muda wa fursa, kwa sababu ujana haukai miaka yote, ni kipindi tu fulani ambacho utaitwa kijana. Kuna kipindi kitafika bila hata mtu kukubishia hodi au kukupa angalizo kwamba ujana huo unakuacha, uzee unakuja, utajikuta tu umri tayari umeshakwenda. Kama kuna watoto walikuwa kusalimia shikamoo, wanaanza kukusalimia shikamoo. Kuna wakati mpaka unajiuliza, yani hata huyu ananisalimia shikamoo, ina maana mimi ameshaniona kwamba nimemzidi sana umri. Kwa hiyo inatokea automatically kwamba unatoka kwenye kuwa kijana unaanza kuwa mtu mzima wa makamo, na mwisho wa siku unazeeka. Ni hatua za kawaida za kimaisha. Kwa hivyo lazima ujue kwamba kama ilivyo fursa nyingine yoyote, ujana pia ni fursa ambayo ni fursa inakuwepo kwa muda wa kipindi fulani tu. Sasa sifa ya fursa yoyote ni kwamba lazima uhakikishe kwamba hiyo fursa unaitumia vizuri katika wakati husika. Sasa kama wewe kijana, ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba unaitumia fursa ya kuwa kijana, unahakikisha kwamba haujihurumii katika kipindi ukiwa kijana. Hasara za kujihurumia ukiwa kijana, matokeo yake utakuja kuyaona na kuyaishi ukiwa uzeeni. Kwa hiyo vijana hatutakiwi kujihurumia. Kujihurumia maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umesoma vizuri, umemaliza masomo yako, lakini hutaki kujishughulisha na kitu chochote cha kukusaidia kujiongezea kipato, bali unasubiri mpaka upate ile dream job tunaita, yani kazi ile ambayo ni ya ndoto zako, ndio unasubiri hiyo ipate. Kwa hiyo hapa katikati hutaki kujishughulisha na kitu chochote, maana unajihurumia, hutaki kujitesa, hutaki kujiumiza, hutaki kujikuta kwamba yani umepata ghadhabu ya namna yoyote ile. Kwa hiyo wewe unasubiri mpaka utakapopata dream job yako ambao utakuwa unaenda kwenye ofisi nzuri, utakuwa unaendeshwa na gari, utakuwa unapata mshahara mnono na unaishi katika mazingira mazuri, ndipo hapo utakubali kuanza kufanya kazi na kujitafutia maendeleo yako wewe mwenyewe. Huko ni kujihurumia, kwa sababu maisha halisi wakati mwingine zile fursa tunazozitamani au zile ndoto zetu haziji moja kwa moja kama mstari ulionyooka. Wakati mwingine mstari na njia ya kufikia mafanikio yako unakuwa una kona kona nyingi. Kwa hiyo lazima ukubaliane kupambana na hizo kona kona ili uweze kufika katika ndoto zako. Na kupambana na hizo kona kona wakati mwingine inamaanisha nini? Inamaanisha hivi kwamba unaweza ukaanza na kazi ambayo sio ya ndoto zako, lakini kwa sababu unajua ndoto zangu bado ziko pale pale, hapa ni mwanzo tu ninapoanzia, acha nipambane na hiki ninachoweza kuanzia sasa, huku nikipanga kufika namna ambavyo nitaweza kufika katika kile ambacho ninakitarajia. Lakini kujihurumia maana yake ni nini? Kujihurumia pia kwa njia nyingine ni kwamba una nguvu na uwezo wa kufanya kazi, lakini uko hapo umebaki ukilaumu wazazi kwamba wazazi hawakunisomesha Au wamenisomesha tu katika shule za Kayumba, mi ningesoma kama St. Mary's au nanili shule nyingine ambazo ni za international, nisingekuwa hivi nilivyo. Kwanza wazazi wangu walikuwa wana uwezo sana, lakini hawajanifaidisha kwa kitu chochote. Hatuishi mazingira ya kitajiri kama ambavyo wenzangu wanaishi, au hawajanifanyia hiki au kile. Kwa hiyo unatumia nguvu zako, unatumia muda wako katika kulaumu wazazi, walezi, mazingira, unailaumu pia serikali na kadhalika. Huo muda ungeweza kukubali kwamba haya wazazi wamefanya walichoweza kufanya, kwako wewe wamekufikisha walipoweza kukufikisha. Walifanya makosa, hawajafanya makosa, yameshatendeka, imeshakuwa hivyo. Wewe tayari uko hapo ulipo. Je, una nini ambacho unaweza kuanza nacho katika mazingira hayo uliopo? Usijihurumie, kwa sababu huo muda unaoupoteza ungeweza kufanya kazi, ungeweza kujituma ukatafuta, hata kama hujasoma katika shule rasmi, unaweza kwenda kuamua hata kwenda kwenye chuo cha ufundi ukajifunza ufundi wa aina fulani, ama hata sio chuo cha ufundi. Siku hizi kupitia hii mitandao ya kijamii au mitandao kwa ujumla, una uwezo wa kujifunza vitu vingi sana hata kupitia kwenye mtandao. Mtu anaweza akawa hajui kabisa kupika, lakini kupitia kwenye mafunzo ya YouTube akajifunza kupika na akajua akawa mpishi mzuri tu wa mapishi ya aina mbalimbali. Vivyo hivyo na kwa vitu vingine. Kwa hivyo wewe badala ya kutumia muda wako kuendelea kuwalaumu wazazi, walezi, kuilaumu serikali, kulaumu mazingira, yani vyote hivyo wewe ndio vinakusababisha uwe kwamba haujaweza kufanikiwa. Lakini unashindwa kuwa accountable kwako wewe mwenyewe kwamba wewe sawa umejikuta katika mazingira ambayo sio rafiki sana, au ungetamani kuwa katika mazingira ambayo ni bora zaidi, lakini tayari ndio uko hapo. Je, unafanya nini sasa kutoka hapo? Wakati huo ukiendelea kulaumu, ukumbuke kuwa kuna wakati Mwenyezi Mungu pia anaweza na wewe akakujalia kupata watoto. Je, unavyoendelea kutumia muda wako kulalamika, hapo baadaye hao watoto wako na wao hawatokukulalamikia kama wewe unavyolalamikia wazazi wako kwamba hawakukupa hiki na kile. Huu muda unatakiwa kuutumia kutengeneza future yako, kutengeneza future ya familia yako, kutengeneza maisha bora na kuwaonyesha wazazi kwamba kumbe wangekupa fursa, wewe ulikuwa ni mtu sahihi sana ambaye ungeweza kuwavusha na kuwasaidia katika mambo mbalimbali. Kujihurumia ni nini? Kujihurumia ni kutokutumia fursa zinazojitokeza kama kijana. Unakuta kuna fursa imejitokeza hivi, lakini wewe kwa sababu unajihurumia, yaani unaona kwa nini niteseke, kwa nini nipambane? Huko kazini kwako zimetokea fursa, zimetolewa za mwajiri anataka kwenda kusomesha wafanyakazi wake. Wenzako wanatumia zile fursa, wanakwenda kusoma, wanaongeza ujuzi, wakirudi tayari wamepanda kutoka ngazi waliokuwepo, wamepanda wamekwenda kwenye ngazi nyingine. Lakini wewe unaamua kujionea huruma, unasema mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, ni mambo kwenda kusoma soma tena na nini, mimi naona shida. Unaamua kujionea huruma, hutaki kuteseka kwenda kufanya assignments, hutaki kuteseka kwenda kila saa kuhudhuria vipindi, hutaki kuteseka kufanya mitihani, kusoma, hutaki. Kwa hiyo unaona ni afadhali uchukue ruti ambayo ni nyepesi, kwa sababu unajihurumia, kwa sababu unaona kwamba yani hutaki kupata misukosuko ya aina yoyote. Ukweli ni kwamba katika maisha, ili mtu uweze kufanikiwa, lazima kwa namna moja au nyingine utakutana na misukosuko tu, na lazima kupitia misukosuko hiyo ndio itaweza kukutengeneza na kukuimarisha na kukufanya uweze kufika katika viwango vingine tena vya juu vya mafanikio. Ni lazima ukutane na misukosuko katika maisha. Maisha hayajanyooka katika mstari mmoja. Maisha nimesema na kona kona nyingi, na wakati mwingine ni muhimu kupitia hizo kona kona, kwa sababu ndio zinakushape, zinakutengeneza wewe kuwa namna ambavyo unapaswa kuwa, zinakupa tools za kukuwezesha wewe kupambana tena katika level ambayo ni ya juu zaidi, kukufikisha wewe katika level ya juu zaidi. Usijihurumie kijana, ujana ni fursa. Ninakuhakikishia wapo wazee wengi ambao leo wangeambiwa kwamba tunakupa fursa kurejea kuwa kijana, urudi kuwa kijana, alafu uweze kufanya mambo yako, Wapo wazee ambao wangeigrabu hiyo fursa kwa haraka sana, kwa sababu wanataka kurudi nyuma warekebishe yale makosa ambao waliyafanya, wafanye kile ambacho hawakufanya na walipaswa kukifanya wakiwa vijana, ili waweze kurekebisha, waweze kujikuta wako katika maisha mazuri, wapate mafanikio. Wapo, nina uhakika wapo. Sasa kama hivyo ndivyo, maanake ni kwamba wewe ukianza kujihurumia sasa hivi, maanake unaenda kutengeneza uzee ambao utakuwa ni wa majuto, uzee ambao utakuwa ni wa kusikitika, uzee ambao utakuwa ni wa kujihurumia, uzee ambao utakuwa ni wa kujilaumu kwamba kwa nini nilivyokuwa kijana, kwa nini sikuona, kwa nini sikufanya hivi, kwa nini sikufanya hivi. Lakini kujihurumia pia kwa njia nyingine ni kutumia ujana wako katika kufanya starehe. Kufanya starehe na kusahau maendeleo, na kusahau misingi ya familia, na kusahau kufanya mambo ya msingi ya maisha. Ukaamua kuendekeza kufanya starehe. Pesa kweli unapata, lakini pesa zote zinaishia katika pombe, pesa zote zinaishia katika wanawake, pesa zote zinaishia katika mambo ambayo hayana tija, hayana maendeleo ndani yake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba itakapofika umri ambao ujana umesha kuondoka, nguvu za ujana zimeshatoweka, umedhoofu, hauna nguvu tena kama ulizokuwa nazo ukiwa kijana. Fursa hii ya ujana inakuwa tayari imekuacha. Maana yake ni nini? Unaanza sasa kujilaumu, unaanza kujikuta una maisha magumu, unaanza kujikuta una maisha tena ya kulaumu hata watoto wako. Watoto wangu hawanisaidii, watoto wangu hawanijali, watoto wangu hawanithamini. Kumbe watoto nao wanapambana na wenyewe waweze kuinuka, waweze kusimama. Lakini wewe mwenzetu unalaumu hivyo kwa sababu wakati wa ujana wako kutaka kuutumia ujana wako vizuri kwa manufaa na kwa maendeleo yako na kwa ajili ya kizazi chako kinachofuata. Kwa hiyo ndugu zangu, kama vijana, usilegee, usilegee kijana mwenzangu, usilegee. Tafuta fursa, tumia fursa. Tafuta fursa, tumia fursa. Jitahidi, pambana kadiri iwezekanavyo. Hakikisha kila siku unajipa moyo wewe mwenyewe ya kwamba inawezekana. Inawezekana na wewe ukawa miongoni mwa wale wanaofanikiwa. Inawezekana na wewe ukawa miongoni mwa wale ambao wana uwezo wa kufanya mambo makubwa katika maisha. Inawezekana na wewe ukabadilisha historia ya maisha kwenye familia yako. Inawezekana kwenye familia yako hakuna mtu yoyote aliyewahi kutokea hapa akapata mafanikio makubwa labda ya kiuchumi au ya kielimu au ya kimaendeleo kwa ujumla. Sasa tunataka wewe kama kijana ndio ukawe wa kwanza kufungua huo mlango, ukaondoe hicho kitu ambacho kilionekana hakiwezekaniki ndani ya familia yenu, kikaweze kuwezekanika kupitia wewe kuonyesha mfano. Kijana, usijihurumie, tumia fursa ya ujana wako vizuri. Ni fursa ambayo haitodumu milele, inapita. Kwa kama inapita, itakapopita usikae ukaja ukajilaumu. Utasema mimi nilipokuwa kijana nilifanya kazi kufa na kupona, nilijihangaisha kutafuta fursa, nilizitumia fursa, yani sina chochote cha kujilaumu. Asante sana kwa kutazama hii video mpaka hapa tulipofikia, na kushukuru kwa kutazama video hii mpaka hapa mwishoni. Mimi siku zote ninawatakia mafanikio. Tutaonana katika video inayofuata. Naamini umejifunza kitu. Kama hivyo ndivyo, naomba uipe video like, comment hapo, nipe mawazo yako, nitafurahi kuyasoma na nitakujibu pia, lakini share pia na watu wengine ili jamii yetu ya hapa, community yetu hapa YouTube iweze kuendelea kukua na tuweze kuendelea kuwafikia watu wengi zaidi. Asante sana, ninakushukuru.